Kuna watu ambao wamejifanya ni Ahlul Bait, hata kama ni Ahlul Bait kweli, lakini wameenda kombo, wamepinda juu ya ule mwelekeo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waliposikia kwamba mkojo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona, ni tahiri, au wamesikia kwamba mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona, waweza ukayanywa, jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam waligeza mafuta mazuri, na wao naona sisi pia hivyo hivyo. Kwa hiyo anayetaka baraka na aje tumtemee mate. Unaona? Sasa hawa hata kama wamezaliwa kwenye nyumba ya Mtume kweli, lakini hawa wametoka katika njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hawa utakuta kuna wengine eti masharifu, lakini wanasaga mirungi kweli kweli. Sharifu gani? Au sharifu kidevu kama vile balbu, wakati he babu yao madevu mpaka kifuani huko.
طيب.
Unaona? Kwa hiyo lazima tuchunge isiwe kwamba yule sharifu watu wakenda wakamwangukia wakamfanyaje, unaona, niombee dua, kumbe hana uwezo huu, hana uwezo kabisa.
طيب.
Yeye atakuwa kama mcha Mungu, atakuwa kama mtu mwingine.
Mwenyezi Mungu alijalia Ahli Albaiti wapate daraja kwa nafsi ya Qur'ani na hadithi iliyo sahihi. Mtume amesema wa ahlu baiti ma'a alquran walan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawd, jamaa zangu wataambatana na Qur'an. Lan yatafarraqa, harfu nafin wa nasbin wa istiqbal, hawapukani kabisa, hata yarida alayya alhawd, mpaka wewe katika birika. Lan yatafarraqa. Kisha mbea masharifa amepotea, hupoteza watu. Mtume kwamba lan, wewe hutuambia naam. Mtume kwamba lan yatahapukana, wewe hawa hapo umetupilia mbali. Muhammad bin Abdul Wahhab akasema ni wajibu katika Uislamu kuwapenda jamaa zake Mtume na kuwapa daraja yao walionayo hao mashehe wao. Alipoulizwa Ibn Baz, Ahli Bait wako, akamwambia wako tena wameenea dunia mzima, na sisi lazima tuwape haki zao, na yale mambo yao wafanyao tuwatie, lakini tuwape haki zao. Hatuwatie mambo yetu, lakini haki tupe. Mtume ametuambia hadithi nyingi sana, akatoa mathalu ahli baiti mathalu safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Ndio Ibn Taymiyyah akatunga kitabu hasa cha kueleza fadhila ya Ahli Baiti. Alipoulizwa akajibisha jawabu yake maalum, akana inna li ali Muhammadin maziyatan la yushrikuhum fiha ahadun ghairahum, jamaa za Mtume wana kipawa chao wamepoa, mwingine hasikilii hata kataka. Ibn Taymiyyah, si mimi, usiokanishambulia mimi.
Baya ni kwamba kwenda kuomba aliyekufa, hili limekatazwa, kwamba mtu kafa kisa unahisi ni sharifu au nani, akakubaliwa ndani ya kaburi, ukenda hamna kitu, wala hasikii chochote, hana manufaa na wewe kabisa.
Iliyokatazwa ni kuikusudia kaburi ukaitia katika ibada. Alladhina ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, zile kaburi wakafanya ni masajid. Masajid hii si jamii ya masjidi, ni jamii ya masjadi. Alieleza Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Ruhi na wengineo, kwa Imam Ahmad alipita mahala akamwona Dharir, mtu kipofu asoma juu ya kabri, ameshika Qur'ani asoma mbele ya kabri. Imam Ahmad kwa sababu yeye ni muongozi na huyu mtu ameketi asoma, akamwambia kum, kum ya Dharir, ondoka, nyanyuka. Fa innal qira'ata inda al-quburi bid'a, kusoma kwenye makaburi ni bid'a. Ule kipofu aliposikia sauti ya ukali akaondoka. Ule aliyofuatana na Imam Ahmad akaambia Imam Ahmad, mbona umemuondosha? Akamwambia asoma kwenye makaburi. Akaambia wewe Mubashir al-Halabi unamkubali? Akaambia namkubali. Je, nani? Akaambia ni thika. Abdurrahman bin Lajlaji unamkubali? Akaambia nakubali. Vipi? Ni thika. Yake ni mkubali? Kanamkubali, ni thika. Hawa wamepokea hadithi kumpokea Abdullah bin Umar kwa isnadi kama hii ya kuwa tusomeni kwenye kabri, kul wallahu, tusomeni kwenye kabri. Imam Ahmad kama sikujua hadithi kama hiyo ilikuwa imeghibu na mimi. Ya Dharir, rudi usome, rudi usome. Akamrejeza akasoma.